As I said, naonanga ni kama pale kuzaliwa palikuanga na hiyo mixer ya chromosomes. Yeah.
Yeah. So like ulikuwa una feel aje? Ulikuwa una feel aje?
Okay. Thank you for that question, because I know the world may want to hear that. How do this stud out there or tomboys out there feel? That thing is not normal. It's not godly. Tuseme it's not godly because you never feel like a girl. Femininity inakuanga imeenda. Una feel hey, hata ukiona dress tu huwezi ivaa, huwezi kaa poa na hiyo dress. So una feelingi. So let me give you an example. When I was in high school, maybe primary sikuwa nimejijua sana, so maybe high school, I remember very well I lived with boys. I never had friendship with those girls. Like nilikuwa nachukia sana kukaa na wasichana. I felt myself as a gentleman.
Yeah, ulikuwa unasikia mwanaume.
Eh, sasa nilikuwa tu nakaa na maboy and one of the hiyo hormonal symptom, I remember very well while in high school, it was a very challenging journey for me because I was having let me say tunataka kujua a smelly vaginal discharge because of the hormonal imbalance. Girls out there, they are living with that thing and they know, they know. So I remember very well nilikuanga tu na life hard. Nakumbuka nilikuwa najaribu sana kukuwa very clean but inakataa. I was even being, nilikuwa napelekwa hadi kwa walimu ati ndio like huyo msichana hanuki poa, like it was a very challenging thing.
Oh, yeah,
I remember those girls, sitataja jina. You went to the teacher and told the teacher what this girl is going through, na mliniweka kando in class, nilikuwa nakaa peke yangu.
Yeah, but because sasa ya hiyo vitu.
Eh, nilikuwa nakaa peke yangu hadi nilikuwa naitiwa maboi wanichape, by the way. It was Hard na si ni venye sikuwa najua.
Pole, pole, pole.
So I went to the deputy principal and I explained to her what I feel, and that's where she opened up and told me, "Irene, do you know you might have the hormonal imbalance challenges?" Nikamwambia, "Teacher, please elaborate further for me because mi sielewi." And she did CG, na, it was
By the way, ukiwa anajua ile NGOs mjua mambo ya imono, hiyo hormonal, not imono.
It was hard for me and she did so na alinisaidia sana, and that's why I became a, by the way, I became an environment CS ile ya high school
Ile hiyo nimeona.
Na ilikuwa ngumu bado kwa wale wasichana juu walikuwa wanataka pia kuinyang'anya hiyo usukani.
Ukweli. Tena najua wanasema environment yako si mzuri, so wanashindwa environment.
So the teacher understood me, but the student never understood me. So my awareness is, if you are in such a condition and you are very young to understand, maybe you can seek an advice, maybe you can go check somewhere, you can get the advice na unaweza change. That question can be long for me to answer. Nikamaliza high school na after high school msee huenda tu out kwenda kutafuta mazuri.
Ukweli, ukweli.
Eh, niliendanga Nairobi. Nikiwa Nairobi, that's where I nikaanza tu kukaa kama boy kabisa. Nilikuwa navaa tu kama boy, nafanya tu kama boy. In a point nilikuwa nakatiwa na mademu.